Naitwa Madam Emily Msonde, ni mama mlezi wa kituo hiki cha watoto yatima cha Valentine. Tunawashukuru sana Simba Global Simba kwa zawadi hii ambayo mmetuletea ya tiles. Kwa kweli tumeipokea kwa shukurani kubwa sana kwa uhitaji huu ambao tulikuwa tunahitaji. Kuna maeneo ambayo hayajaweza kuwekewa tiles, lakini kwa hii zawadi mliotuletea tunawashukuru sana sana sana. Yaani mmegusa, sijui niseme mboni ya jicho, mmegusa pale ambapo tulikuwa na huu uhitaji pase. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Na mlikuwa mna uhitaji wa hizi tiles?
Ni miaka 3 ambayo tulikuwa tuna uhitaji wa hizi tiles. Ni miaka 3. Ndio.
Na ni kituo ambacho kimeanzishwa mwaka gani, labda kwa mtu ambaye hafahamu,
Hichi kituo kimeanzishwa 2015, Julai 2015.
na lengo likiwa nini hasa?
Lengo likiwa ni kwa ajili ya kuwalea watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Ndio.
Sana. Na kuna jumla ya watoto wangapi?
Hapa tuna watoto jumla 36, wa kike wakiwa 19 na wavulana 17. Ndio.
Na huwa mnawapokea watoto ambao wanaanzia na umri gani labda?
Hapa tunawapokea kuanzia watoto wenye umri wa miaka 3. Ndio watoto ambao ni chini kabisa. Hatuna facility za kuwapokea watoto ambao wako less than 3 years. Tunapokea miaka 3 na kuendelea. Ndio.
Na mpaka sasa hivi watoto ambao mliokuwa nao umri wao labda kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi, na ni watoto ambao wanasoma wapi labda kwa ujumla wao, au labda mna shule maalum ambao mnawapeleka hivi?
Kwa sasa hivi watoto wa chini kabisa tulionao ni wa umri wa miaka 4 ambao wao wako shule ya Vidudu Kindergarten. Na shule wanaosoma watoto hawa wote ambao wanabaki hapa, apart from wale nilikwambia 6 wako boarding, wote wanasoma shule inaitwa St. Augustine Junior, St. Augustine Academy, na yenyewe iko Buguruni Malapa. Watoto hawa wote kuanzia kindergarten mpaka darasa la 7 wanasoma shule ya Valentine Academy, na watoto wote wana facility ya usafiri wa kuwatoa hapa nyumbani, hapa ndio nyumbani, na kuwapeleka shule na kuwarudisha kila siku wanapokwenda shule. Na hawa watoto wote wanafadhiliwa, ada zote zinalipwa na wafadhili ambao wamewekeana mkataba na Kanisa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam. Ndio.
Na ni kituo ambacho kinaenda kwa mazingira ya kidini zaidi.
Hiki kituo kinakwenda kwenye mazingira ya kidini ya Kikristo Anglikana. Na tunapokea watoto wa aina mbalimbali, lakini mazingira, malezi ya watoto ni tunawalea kwa mazingira ya Kikristo. Ndio.
Na natamani kufahamu au natamani kusikia neno lako labda la mwisho, chochote kizuri. Global Simba wameshakuja, wamefanya yao hapa, wamewaletea keki, tumeziona ziko hapa kwa ajili ya watoto, lakini pia hizo tiles ambazo mmekuwa na shida nazo kwa muda mrefu pia zaidi. Chochote kizuri ambacho unaweza kuambia neno cha mwisho.
Global Simba tunawashukuru sana. Mmetufanyia mambo makubwa. Nyie mmeona kama mmeleta tiles sijui 2 au 3. Brother pale aliniambia ni kitu kidogo. Mmefanya jambo kubwa sana. Yaani mmeandika historia. Ili jambo linaishi. Yaani na natamani hiyo siku tarehe 3 nione kile kitu mnachokifanya. Si tutafanyaje? Lakini mmeweka historia katika kituo hiki. Historia kubwa sana ambayo haitafutika. Haitafutika. Sasa mimi nafikiri na mimi nitaingia niwe mwanachama wa hii Simba kabisa. Nitafutiwe jezi, nitafutiwe kitu. Nafikiri na mimi sikuwa na timu, lakini nafikiri na mimi sasa nimefarijika niingie humu kwenye mambo mazuri ambayo mmeyafanya. Ni hayo.
Mimi nakushukuru pia sana. Labda unawaambia nini labda wengine ambao wako huko mtaani ambao labda huenda wakawa na uwezo wa kuja labda
Wengine kwa ujumla, kituo hiki kina mahitaji mengi. Kwa hiyo watu wengine wote ambao wako nje, hiki kituo kinaitwa Valentine Children's Home. Mnaruhusiwa kufika hapa kuangalia mazingira.
kipo wapi, labda kwa mtu ambaye labda
Kiko Buza. Kiko Buza kwa Mama Kibonge.
Kwa hiyo mnaweza kuja mkaangalia feasibility study, ni kitu gani ambacho kinahitajika hapa, ni kitu jinsi tulivyo. Maana mtu mwingine ukimwambia anaweza haelewi mazingira, lakini fika kituo hiki utuone tulivyo na mahitaji yetu. Tuna mahitaji mengi, vyakula, yani mahitaji ambayo yanatumika kila siku ya binadamu. Kwa hiyo tunaomba sana watu wengine ambao mnatusikiliza, tunawakaribisha sana mje mtuone na mtusaidie mahitaji ambayo yanasaidika hapa. Tuna vitu vingi ambavyo tunahitaji, vikubwa na vidogo. Kwa hiyo tunawasihi watu wengine ambao mnatuangalia, mfike kituo hiki, mfike kituo hiki.
Mimi nakushukuru sana.
Mimi pia nakushukuru mtangazaji.
Kwa majina naitwa Nasibu Juma Salim, ni memba wa Global Simba. Kwa kifupi, Global Simba imeanzishwa mwaka tarehe 8 mwezi wa 8 2019. Na leo na mwezi wa 8 tarehe 8 tunatimiza miaka 5 ya grupu letu la Global Simba. Kwa maana tumekuja na keki hapa, anniversary 5 years Global Simba. Historia fupi ya Global Groups ama Globify. Globify ni magrupu ya mtandaoni ya WhatsApp ambayo yalianzishwa mwaka 2015 yakiwa chini ya kiongozi wetu founder na CEO Isa Halili. Lengo kubwa ni kuwaunganisha watu, kupeana elimu, kuhamasishana na mwisho wa siku kurudisha kwa jamii. Hili tukio ambalo tumelifanya leo ni tukio ambalo matukio ambayo tumefanya mawili huko nyuma. Nadhani Icon TV ni miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao sana katika matukio haya, na tukio letu la tatu leo na wenyewe nashiriki mara tatu. Haya matukio yanafanyika ndani ya wiki ya Simba. Kwa safari hii wiki ya Simba itazinduliwa tarehe 24 Morogoro. Na Simba Day ni tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa kabla ya purukushani za Simba Day hazijaanza, sisi tukaamua leo tuje katika kituo hiki kutoa kidogo katika vile vingi ambavyo tunatamani kuvitoa, kuja kutoa kwa jamii, kurudisha kwa jamii ili kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Yes.
Na tumekuwa tukiona mara nyingi pia sana Nasibu mkifanya kwamba Simba Day kesho, lakini leo nyinyi mnakuwa mnaenda kutoa misaada yenu, lakini safari pia imekuwa ni tofauti pia sana. Mmetoa msaada leo huu ambao mmeweza kutoa, lakini Simba Day ni Agosti 3. Labda mmegundua nini mpaka kuamua sasa safari tutakuwa tukifanya mapema zaidi?
Lengo la kufanya mapema zaidi kuanzia Jumatatu kesho, ratiba itakuwa imebanana sana. Kwa hiyo kuna matukio mengine ambayo tutafanya ndani ya wiki ya Simba. Hili tu ni mojawapo la kutoa zawadi. Wiki ya Simba kuna kwenda kuchangia damu, kuna kwenda kutembelea mahabusu, kutembelea wagonjwa mahospitalini. Kwa hiyo sisi tukaamua tuwahi mapema kutoa hili la zawadi kwa wahitaji ili tupate fursa ya kufanya na yale mengine ambayo yanafanyika ndani ya Simba Day kama kuchangia damu, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea mahabusu na mengineyo.
Ni mara ya tatu, lakini mara zote mmekuwa mkikimbilia kwenye vituo vya watoto yatima kwa ajili ya kutoa misaada. Mnadhani ndio sehemu ambayo mmeilenga zaidi?
Kwa sababu vituo hivi vya kulea watoto yatima au watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ni vituo ambavyo vinasahaulika sana kulinganisha na maeneo mengine. Ukiangalia kwa mfano labda mahabusu na wenyewe wanahitaji pia, lakini mara nyingi vituo hivi watu huwa tunavisahau sana. Ndio maana kimbilio letu kubwa linakuwa kwa hawa watoto. Unakuta kuna watoto humu tangia wamezaliwa hajui wazazi wao walipo. Kuna mwingine, kuna wazazi wanawaleta lakini wanawasahau. Kwa mahitaji kama haya ni muhimu sana kwao. Ndio maana lengo letu mara kila tunapopata mahitaji haya tunakimbilia kwao.
Mna swali langu la mwisho Nasibu. Najua tunakwenda kuingia kwenye msimu mpya kabisa wa ligi kuu kwa upande wa Tanzania hapa, na nyinyi mnaenda kwenye shirikisho pia kwa msimu huu baada ya hali kuwa sio nzuri pia kwenye msimu ujao. Niambie, unazungumziaje sasa hivi? Tunajua kwamba msimu mpya unaingia hapa. Mmejipangaje? Unaonaje usajili kwa upande wenu wa timu, lakini pia usajili kwa upande wa wenzenu? Unaona pia hali itakuwa njema?
Kwanza ndugu mtangazaji Mr. Dan, kuna usemi wetu tunawaambia ubaya ubwela. Ubaya, hebu sema ubaya ubwela. Ubaya ubwela ina maana kubwa sana kwamba ni ile tumekaa misimu mitatu bila kuwa na makombe ya maana. Tumekaa misimu mitatu ambayo ni ya maumivu kwetu, lakini msimu huu tumejipanga upya. Ukiangalia kuanzia kwenye usajili, kikosi 98% ni kipya, benchi la ufundi ni jipya, Mohamed Dewji amerudi upya. Kwa kila kitu ni kipya. Imani yangu kwamba msimu huu tunaenda kufanya vizuri, tunarudisha makombe yetu ambayo tumeyapoteza, na hata katika mashindano ya kimataifa imani yetu ni kwamba tunaenda kufanya vizuri. Tuna wachezaji wazuri kwa kweli. Nikianza kuwasimulia hapa siwezi kuwamaliza, au nianze niwataje hata wachache. Moja wapo tuna MVP kutoka Ivory Coast, anaitwa Jean Charles Ahoua, nambari 10. Jezi zikitoka za Simba mimi mwenyewe binafsi nitabandika mgongoni, itakuwa inasomeka Nasibu Ahoua Seha Junior. Yeah, tuna wachezaji wazuri kwa kweli, tumefanya usajili mzuri na timu zingine zimesajili vizuri. Kuangalia Young Africans wamefanya maboresho mazuri, Azam wako vizuri, Tabora United, Ken Gold, Pamba. Kiufupi timu zimejiandaa vizuri, yaani timu ziko vizuri na ushindani utakuwa mkubwa.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day sasa?
Kikubwa mashabiki wenzangu wa Simba ni wasihi kwamba kesho nadhani jezi zitazinduliwa, zitatambulishwa tarehe 24 tutaanza Simba Week. Tujitokeze katika Simba Week na katika magrupu zetu, sehemu ambapo tupo, tujitahidi kujitokeza kwenda kurudisha kwa jamii. Ya, vile vile kwa upande wa Globify na Globe Simba, kwa Globify wiki ijayo tutakuwa na event kubwa sana, itafanyika Lushoto. Ni event kama hii ya Global Simba. Hii tumeiita ni pre Globify ya charity. Kwa hiyo wiki ijayo tarehe 28 tutakuwa Lushoto pale. Ni mwendelezo tu wa kurudisha kwa jamii. Yeah.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana Dan.